Una uhakika kwamba ulimuona dada akifanya hivyo?
Ndiyo baba, na dawa yenyewe ameficha kwenye manyunyu.
Yaani hii nyumba jamani haishiwi drama kabisa. Sasa hapa ni mwamini nani? Joan au Samira?
Mimi siwezi kufanya kitu kama hiko. Na kwani nifanye kitu kama hicho jamani? Wakati unanipenda mwenyewe, unanijali. Eh?
Unajua nini Samira? Yaani hapa sina wa kumwamini kati yako wewe na Joan. Sasa basi, ili kuondoa huu utata, mimi naomba uanze kula wewe hizo chipsi, zinazobaki nitakula mimi.
Lakini dada.
Okay, kabla ya jala hizo chipsi nataka niwaonyeshe alivyokuwa anafanya hadi Joani akamuona. Sasa ukiwa unaendelea kusubiri episode inayofuata, nataka nikuonyeshe namna gani ambavyo Samira alikuwa anaweka dawa katika chipsi hizo. Lakini unapoendelea kutazama tamthilia hii usisahau kusubscribe hapo chini, hakikisha una subscribe, lakini toa maoni yako hapo chini kwamba unatazama Binti Yangu series ukiwa sehemu gani. Ukiwa Eldoret, ukiwa kaunti ya Kakamega, Kisii, Rwanda, Burundi, Mbeya, Dar es Salaam, Kongo, Kinshasa, kama uko Iran au uko sehemu tofauti tofauti, wewe comment hapo chini, alafu tujue mashabiki zetu mnaotufuatilia mko pande gani, sababu tunaweza tukaandaa hatua ya kuja kuwatembelea. Kwa hiyo ni vyema tukajua tunaanzia wapi, tunamalizia wapi. Kwa hiyo kaa hapo hapo angalia nini ambacho alikuwa anakifanya Samira.
Kaka, kwani kimetokea nini? Si mliondoka akiwa sawa kabisa?
Nafikiri huu ni uchovu tu kutokana na hali yake, ila na imani atakuwa sawa.
Kwa hiyo mama atamka saa ngapi?
Oh, anapumzika kidogo tu kisha ataamka.
Mama naamka sasa hivi.
Huyu naye sijui ana mambo aina gani. Ina maana ile dada hajafanya kazi tena au?
Samira, nenda kaniletee maji kidogo kwenye kikombe, nimwagie kidogo. Na muda wowote anaamka.
Sawa.
Tumeona nini ambacho kinatokea. Samira kumbe naye ni adui mkubwa wa Mduri. Yeye Samira ametumwa na kina Sonia, lakini Kizibo kaja yeye kama yeye, jeshi la mtu mmoja, akiwa ameshafanya kiapo cha damu. Sasa tuende kuangalia nini ambacho kilikuwa kimejiri hapo mbele kidogo. Sasa
Simba na Betway.
Mama, usile!
Samira, kwa hiyo unanifanya niamini kwamba Joani yupo sahihi, si ndio?
Hapana kaka.
Okay. Kama Joani hayupo sahihi, umepewa mtihani kidogo tu na mke wangu. Kula chipsi hizi kama mtoto anaongopa. Aya, chukua chipsi ule.
Dada, kaka.
Hii inaonyesha dhahiri shahiri, hata wewe mtazamaji unapata imani kwamba Samira alichokifanya sio kizuri, na ndio maana anagoma kitekeleza yeye, na maanisha kula chips hizo. Ni jambo la kawaida ambalo yeye kama yeye ilibidi tu alitekeleze kulingana na hali ya kuto kuweka mashaka na wasiwasi kwa mabosi zake hao.
Una hamu kubwa ya kupata.
Kwa hiyo hautasema ni nani alikutuma ndani ya nyumba yangu, si ndio?
Dada, sijatumwa na mtu yeyote yule. Ila ni ujinga wangu tu.
Samira, mimi sio mjinga ujue. Sawa? Haiwezekani tu yani from nowhere wewe utoke kule ulikotoka uje mpaka ndani ya nyumba yangu utake kunizuru na sijawahi kufanya chochote. Mimi na ugomvi na wewe kwani? Nakuuliza kwa mara ya pili. Ni nani amekutuma humu ndani?
Dada, mimi sijatumwa. Ni ujinga wangu tu wa mapenzi. Kiukweli nampenda sana kaka.
Ya, ameleta taharuki baina ya Baba Karobo na Mdori. Ni taharuki ambayo Mdori alishaiona. Sijajua kama ataweza kuhendo kwa kipindi hiki tena. Hebu tuone atakapoihendo hiyo taharuki ambayo Samira ameweza kuizua hapo. Angalia ambapo ataweza kuiendo hiyo taharuki.
Unasemaje? Yaani wewe ndio unampenda mwanaume wangu mimi? Hivi unajisikia
Okay, wamepigwa. Nikisema wamepigwa namaanisha wameingizwa choo cha kike na choo cha kiume. Tunajua kabisa huyu kaagizwa na Sonia kuingia katika nyumba hiyo na kuweza kumzuru Mdori. Sonia ndiye anataka arudiane na Baba Karobo, wala si Samira anampenda Baba Karobo ndio anafanya mambo hayo yote. Sasa alichokificha hapo kinazua taharuki na kufanya watu wasiendelee kufuatilia kiini cha yeye kuendelea kumzuru Mdori.
Vizuri wewe? Ah, kumbe ndo maana. Yaani ulikuwa unahangaika humu ndani kumtega kila siku. Dada nisikilize. Kama una uhaba sana wa wanaume, sawa? Kuna nane nane kule. Wanaume wanakuwepo wengi, wengine wanakuwa na yale magongoti wako kule juu. Kachagua unayemtaka. Huyu ni wa kwangu. Nimemchagua mimi. Hujui kwanza nimemtoa wapi. Usije ukamwona hivi amependeza. Yaani sio unaparamia mahusiano ya watu. Tena iwe funzo kwa watu wengine. Ukikuta watu wana ndoa yao waache. Hujui sisi tumetoka wapi. Kwa hiyo unahisi mwanaume wangu ataniacha mimi kwa ajili yako wewe. Serious? Kaone kwanza. Katoto kadogo kutaka mambo ya wakubwa. Utakufa siku sio zako.
Dada, naomba unipe nafasi ya mwisho. Sitarudia tena.
Samira,
Naomba nafasi ya mwisho ya kujirekebisha, lakini akipewa ruhusa ya nafasi ya mwisho inaweza ikawa ni nafasi ya mwisho ya kuteketezwa kwa yeye mwenyewe Mdori. Mdori ana huruma sana, Tutaona huruma yake wakati huu, je, itasurvive, itazaa matunda? Angalia, anapewa ruhusa au hapewi ruhusa? Hebu sikiliza hiyo.
Tayari nimeshaongea na bibi yako ya kwamba wewe unarejea kijijini, na nimemwambia matatizo yote ambayo umeyafanya humu ndani, na nimemwambia ni mara ngapi ambayo umenikosea nikakusamehe, lakini hili nimeshindwa. Nilimwahidi my wife ya kwamba endapo utarudia makosa yako yale yale nitakuondosha humu ndani mimi mwenyewe, lakini hutaondoka bure, kwa sababu ulikuwa na sisi, umeyaficha makucha yako na hatimaye tumeyagundua. Sasa ni muda wako wa kurudi kijijini ukaishi na bibi.
You think he's a pro?
Okay, tumemaliza episode hiyo ya Baba Karobo. Licha ya mabaya yote, kwa huruma tu ya Baba Karobo, kwa sababu Samira anakaa na bibi yake kijijini, amejaribu kumpa kifedha kidogo ambacho kitamsaidia kwa ajili ya vinauli na moja mbili tatu katika safari yake. Tuendelee kufuatilia next episode. Usisahau kusubscribe, toa maoni yako hapo chini, tufuatilie ukiwa wapi.